Hapa tuzungumze leo matatu. Ilo uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Umeotesha lini tena rasta Dula? Kwa tayari usharudi kwenye lokata kwa mtoto wa mama.
Mimi sijawahi kuwa na nywele kwanza.
Okay.
Mimi sio Mwarabu wala nini. Hizi unatoa. Tulikuwa tunafanya tamthilia ya Mawio, kwa hiyo ilibidi nitoe rasta.
Okay.
Kwa hiyo natoa, nakata kwa muda, nakaa, baadaye nakuja nikijisikia kuzirudisha, nazitoa kabatini, nazipiga super black, naweka tena.
Au zile.
Kwa hiyo ndio utaratibu wangu nakuwaga hivyo.
Kumbe zile hatuuzi zile au hatutupi.
Kwa hapa ikitokea msiba wa ghafla tu, asubuhi sina nywele.
Sawa sawa. Nafikiri tuanze na The Godson hii ya Marioo.
Tuanze?
Tuianzie hii album mpya ya Marioo, blessings zako kwa msanii mwenzako.
Mimi kwanza natamani kusikiliza vilivyomo humu ndani kwa sababu mimi ni shabiki wa Omari sana sana, shabiki wa Omari. Nasikiliza muziki wake muda mwingi, yani tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo kama kuna siku niliona nilipost Instagram nikasema kwamba Marioo ni msanii ambaye alitoa ile nyimbo Kuna Matata. Nasema Kuna Matata ni nyimbo kubwa sana, ina sound ya kipekee na ya utofauti, kwa hiyo ni nyimbo ya kuipa sikio.
Sure.
Kwa hiyo Omari ni mtu ambaye namsikiliza sana, yani kila ngoma yake naosikiliza na enjoy.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyoona amenialika kwenye swala kama hili nikafurahi.
Sawa sawa.
Nilikuwa na ratiba zangu leo za kiserikali nimezicancel kuja kumsupport za kiserikali.
Okay. Za kiserikali.
Unajua mimi nina kofia ya usanii na nina kofia pia ya utumishi.
Sahihi.
Kwa hiyo nikaomba wenzangu kule, bwana, naomba nikamsupport yule kijana, niko hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa. By the way, Dula, pia sijai kusikia kashikashi zako kuhusiana na mambo ya album na nini, wakati tayari ushakuwa the king of Singeli, au sio mambo yako?
Mimi kama natoa nyimbo moja tu watu wanapotea kwenye game. Nije nifanye album babangu. Sina roho mbaya kiasi hicho.
Okay.
Kuna watu wataacha muziki. Babu mimi mwaka ninavyofunga safari hii nitatoa nyimbo moja kubwa sana. Haya maneno naomba muhifadhi. Nitatoa nyimbo kubwa sana. Inafika kwenye level za pita huku na inapita pia.
Bwana.
Yeah. Mimi nyimbo zangu kama na kumbukumbu vizuri, huwaga natoaga mwisho wa mwaka.
Sahihi.
Kwa hiyo nasubiri mwaka ukiwa unaisha mwishoni, yani utakuta bado masaa mawili labda mwaka upinduke. Mimi nakiwasha, ndio kawaida yangu.
Bado masaa mawili.
Yeah, sometimes bado lisali moja au bado nusu saa mwaka upinduke, watu wanasubiri ile fataki. Mimi pale pale nakiwasha. Ndivyo nilivyo yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi tangu ule mchongo wa tuzo wape wasanii ambao uliwaaminia kwenye ile goma lako, wangapi walikubaliana na zile tuzo?
Wengi walikataa, Alikiba alitaka kunipiga. Nani Billnass alikimbia. Alikimbia lakini tukakimbizana pale. Bodi akataka kuingilia bodi wake. Tunaweza ndio hivi bodi gani? Kwa hiyo nilipata changamoto, wengi wengi tuzo hazijawafikia. Tuzo zipo ndani zote.
Okay.
Yaani watu wachache sana ambao tuzo zao niliwakabidhi.
Ila inasemekana wasanii wengi sana walikumaindi kwa sababu uligusa kwenye ukweli.
Kuni mind nilijua watani mind. Mimi toka naandika wimbo najua kabisa kuna watu watani mind, lakini sasa inabidi waelewe tu kwamba mimi sio kama nikiandika vile kwamba labda nina chuki na watu au vipi. Ni aina tu ya riski yangu, nimeamua kutafuta kwa staili ile. Mimi ni mtu fulani wa kusubutu. Kwa hiyo wasinichukie babu, mimi naandika tu for fun, siwachukii wala nini, ni mabrother zangu, ni masista zangu. Kwa hiyo wachukulie kama ni sehemu tu ya muziki yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Tangu liteke ile na wowote lile na Ibraah kuchapa verse mle na kuhusika kwenye singeli nyingine na mwanao sana Meja Kunta, watu wanasema labda Dula ajiandae kwa sababu Ibraah akija kwenye singeli shughuli mnayo.
Yeah. Ibraah ni msanii mzuri jamani. Ibraah ni msanii mzuri na nimemsifia juzi kwamba anafanya kitu, anafanya vizuri. Yaani Ibraah anajua sana kuimba singeli. Sawa. Ibaki tu kwamba Ibraah anajua. Yaani ukitaka sasa ajue mpaka aje kumzidi Dula, sasa mnamtafutia matatizo mtoto watu.
Okay.
Ibaki tu Ibraah anajua basi tuishie pale kwenye kujua. Ni msanii mzuri sana. Yeah.
Ushauri labda kutamani kufanya naye ngoma.
Nani Ibraah? Yeah, tumeongea mara mwisho juzi nilikuwa mkoani. Nikamwambia bwana inabidi tufanye kitu. Lakini sasa ratiba kama yani ratiba zake akiwa free mimi nakuwa nimebanwa. Mimi nikiwa nimebanwa yanakuwa yani hivi tunapishana pishana.
Sawa.
Lakini naamini tukikutana kwenye mdundo mmoja hatoboi. Kijana wa Harmonize awe.
Zikihusishwa tuzo za Grammy, wasanii wa Singeli mara chache sana kutia neno. King of Singeli, tuambie lolote kwenye hilo.
Kwanza inabidi muelewe kwamba zile tuzo tuna deserve kushiriki hata na kuchukua pia, kwa sababu sisi muziki wetu ndo culture halisi ya Tanzania. Yaani Watanzania leo mkiambiwa mtoe vitu ambavyo mnajivunia, Singeli ni kitu cha asili au ni muziki wa asili ambao ndo tunajivunia. Hatuikatai miziki mingine, lakini Singeli ni muziki ambao Una nafasi kubwa ya kwenda international na kufanya vizuri. Labda maybe wawekezaji tu hawalioni hilo, au labda wanaona tayari kuna biashara zao ambazo zimeshasimama, kwa hiyo kutia nguvu huku kama wataharibu biashara zao, lakini nguvu ya Singeli ni kubwa. Ndio maana huwa namu appreciate sana mzee wangu Majizo, aliona mbali sana. Yeah.
Hiyo rais alikuwa sawa, labda msanii mwenzenu Harmonize kusema hatuwezi pata Grammy kwa kusalimia watu.
Kwanza kusalimia watu alimaanisha nini?
Labda kama kuna msanii anataka kutoa ngoma za kusalimiana salimiana.
Ah, nishaelewa, sitaki matatizo.
Dula.
Wewe, mimi siwezi kutia neno hapo.
Tunachukua tuchukui.
Yaani siwezi yani kutia neno. Mimi nachoamini kwamba tunafanya muziki mzuri na tuna deserve kupata hizo tuzo. Yeah.
Kwenye playlist yako ya mwaka huu, mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu, ni taje ngoma ambazo kwako wewe ni kali za mwaka huu?
Umeona?
Zipi sasa, singeli au
Zote tu.
Changanya, mchanganyo.
Mchanganyo. Ngoma tano tu labda.
tano tu?
Tano kwa mwaka huu.
Ya kwanza kabisa Hakuna Matata, Bwana Omari.
Mario. Sure.
Ngoma nyingine naipenda ni ya nani, Sarafina, ile sijui kama ni ya mwaka huu au mwaka upi, ila naipenda sana. Wamerudiana, ni ngoma yangu pendwa sana. Kuna nyimbo ya Buki, na kama ikitokea ikitokea, nyimbo kali sana, ingawa video yake ameelekea mabunduki mule sijaelewa. Alafu ukitoa hizo, kuna nyimbo naipenda ya Konde, Bakhresa. Bakhresa ngoma kali sana. Ukiachana na Bakhresa babangu, kuna kibao kinatoka kwa Masava, ile nyimbo ni noma sana.
Sawa.
Ngapi hizo babangu?
Tano.
Sita, umevuka mstari. Sio mbaya.
Kweli?
Tunaendelea.
Kuna nyimbo inaitwa Usizime Mziki ya Wamwiduka. Ya. Alafu kuna nyimbo inaitwa Fly. Naipenda sana ya kwangu mwenyewe. Hiyo naipenda.
Hiyo ndo kama kabisa.
Huwa ndio nyimbo pekee ambayo naisikiliza kwenye gari yangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa nini hiyo furahi wakati tayari usha move on sasa hivi Dulla Makabila, una maisha yako kabisa tena?
Jamani, tusipende muziki sasa manake. Mimi napenda muziki, yani kinachonifanya ni upende ule wimbo ni kwa sababu niliimba kitu ambacho nakifeel, nimependa. Ni nyimbo naipenda sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa bado Dula, ndio umevaa style gani? Chini una jeans, juu una official fulani na nini?
Vijana wangu wanasema hii Asake Family, kwa hiyo Asake Family.
Inaitwa
Kwa hiyo yeah.
mifumo fulani.
Mwenyewe si unaona hapa bado maneno tu yale. Yeah.
Sawa sawa. Mimi naomba tumalize na hili pia. Umeweka verse pia katika goma la Rudishie Shirt yangu la D-Voice.
Yeah.
Haikutoka ile kazi lakini imesema kuomeka vizuri. Na katikati hapo ilikuwa kidogo tunaona Dulla Makabila kidogo na upande wa usafiri haupo sawa sana.
Yeah.
Sijajua kipi kilitokea tena, ukaribu umerudi na mpaka ile Dubwana labda tunaweza tukategemea remix au nini.
Kazi zitatoka tu nyingi. Mimi sina tatizo na Wasafi wala na msanii yoyote wa Wasafi. Sawa, kazi zitatoka nyingi. The Voice nimefanya naye ile challenge, na Mungu kama atajalia kutakuwa na chochote pia mtajua, kwa sababu naweza nikasema kwamba huu muziki sawa, hata kama kunakuwa kuna mautofauti nini, lakini tunaishi miaka mingi na tuishi miaka yote, kwa hiyo hatuna haja ya kuendelea kuwekeana mavisasi na nini. Mimi naamini WCB ni watu ambao sina tatizo nao, ni familia yangu. Sawa, ndio maana hata ile nyimbo nikafanya na halijatokea tatizo lolote.
Sawa.
Sio tu yule, yoyote nikipenda ngoma yake naweza kufanya challenge na ikapostiwa na tukaonekana tuna ball pamoja, ni mambo ya kawaida.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi tukasikilize album.
Haina shida.